Sala basi maamuma akiwepo msikitini asisimame.
وأدها واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة، هي العماد.
Watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu hapa.
قم للصلاة وأدها واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة، هي العماد.
Misikiti inakuwa na fujo, msikiti mbele anatupwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi yunfakhu fi as-suri fata'atuna afwaja. Ibadullah rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, katika swala la kumwogopa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, fi sirri wa alania, katika siri na dhahiri, wakati wa shida na wakati wa raha, watu wamuogope Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, leo insha Allah tunaendelea na mada yetu ambayo unwani yake ni sifati udhu'i nabii sallallahu alayhi wasallam, sifa ya udhu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tupo katika hadithi ambazo zinazungumzia ubora wa kutawadha, fadhila za kutawadha. Yule mwenye kutawadha anapata kitu gani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na udhu anaouweka. Kwa hiyo insha Allah tutaendelea na hizi hadithi ili tuangalie yule mwenye kutawadha asiwi na hofu, asisikitiki. Anaamka usiku anatawadha maji ya baridi, anapata tabu, afahamu ya kwamba hana hasara, hiyo ni neema, ana fadhila kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhila anaanza kuzipata hapa hapa duniani kwa kufutiwa madhambi na kupandishwa daraja na kuandikiwa thawabu, na siku ya kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuweka katika sehemu ambayo ni nzuri. Ndugu zangu katika imani, tuangalie hadithi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, kapokea kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ya kwamba man tawadda lis-salati fa asbagha al-wudu thumma masha ila as-salah thumma masha ila as-salati al-maktuba fasallaha ma'a an-nas au ma'a al-jamaa au fi al-masjid ghafara Allahu lahu dhunubahu. Rawahu Imamu Muslim. Hadithi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena Uthman anasema samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema. Kwa hiyo Uthman radhiyallahu anhu anawahadithia masahaba jambo ambalo amelisikia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anasema ya kwamba man tawaddaa lisalati, yeyote ambaye atakayetawadha kwa ajili ya sala. Unatawadha kwa ajili ya sala, baada ya kutawadha fa asbagha aludhu, halafu akatawadha vizuri, viungo vikakamilika. Kuna baadhi ya watu wakitawadha baadhi ya sehemu maji hayafiki. Kwa sababu gani? Mtu anatawadha haraka haraka. Kuna wale ambao wanatawadha kwenye mikono, hizi sehemu hizi hapa mara nyingi maji hayafiki, na vile vile kwenye miguu sehemu za nyuma mtu anatawadha, unakuta kuna kasehemu kadogo hivi maji hayakufika. Unaharakia nini Muislamu? Tawadha hali ya kuwa umetulia, acha haraka, acha papara. Unataka kwenda kuonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulia katika udhu wako. Baada ya kutawadha vizuri, thumma masha ila swala, Alafu mtu anaondoka amemaliza kutawadha, anaenda kusali. Anaenda kusali sala ya faradhi. Hiyo sala ima kaisali jamaa au akaisali na watu au akaisali msikitini. Kitendo hicho zawadi gani Mwenyezi Mungu anakupa wewe? Umetawadha, umemaliza kutawadha, baada ya kutawadha vizuri halafu unaenda msikitini ukasali pamoja na jamaa. Ghafara Allahu lahu dhunuba. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako wewe ambao unafanya haya matendo. La ilaha illallah. Jambo la kutawadha, umetawadha vizuri halafu unaelekea msikitini, Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe madhambi yako. Kipi unataka? Jambo gani unataraji kwa Mwenyezi Mungu kuliko kufutiwa madhambi yako? Kwa sababu ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufutia madhambi yako, wewe umefaulu hapa duniani na kesho siku ya kiyama kwa rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Muislam inatakiwa atawadhe vizuri, baada ya kutawadha aende kusalia msikitini. Watu ambao wanaruhusiwa kisheria kusalia msikitini, kusalia nyumbani, wakiwemo ni wanawake. Wakina mama sheria ndio inawaruhusu wasalie majumbani. Mwanamke anaposalia nyumbani anapata thawabu nyingi. We mwanamume inatakiwa ukasalie msikitini. We mwanamume ukisalia nyumbani hali ya kuwa huna udhuru, fahamu ya kwamba thawabu zake ni chache, unapata thawabu ndogo. Lakini ukienda msikitini, angalia hizi thawabu, angalia hizi fadhila. Unatawadha nyumbani, unaelekea msikitini, Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako. Kwa nini huelekei katika msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini Muislamu wa kiume unataka kujifananisha na mwanamke? Huo unasalia nyumbani, una udhuru gani? Kama ni mgonjwa hamna matatizo, kama kuna mvua hamna matatizo, kama kuna baridi kali na msikiti uko mbali kidogo hamna matatizo. Lakini mji una amani, hakuna mvua, jua sio kali la kutisha, hakuna mvua, hakuna baridi, hakuna tope barabarani, njia ni nzuri, msikiti upo karibu, nenda ukasalie msikitini. Muislamu wa kiume, waache wanawake wasalie majumbani, ndio wanapata fadhila kubwa. Kwa Muislamu ambaye akaenda kusalia msikitini afahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe madhambi yake. Hadithi kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake. Unataka nini Muislamu kuliko kusamehewa madhambi yako? Unataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipe kitu gani zaidi ya kukusamehe madhambi yako? Angalia hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa arda, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala isbaghu al-wudu'i fi al-makarih wa imalu al-aqdam ila al-masajid wa intidharu salat ba'da salat yughsalu al-khataya ghuslan. Allahu akbar. Akhrajahu al-Hakim وقال صحيح على شرط مسلم ووافقه الذهبي ورجاله صحيح. Muislam, hadithi Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu anapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Muislam ambaye atakayetawadha vizuri, baada ya kumaliza kutawadha vizuri, halafu anapiga hatua, hatua ya kwanza, ya pili, ya kwanza, ya pili, anaelekea msikitini. Halafu anafika msikitini, ameenda msikitini mapema, anasubiria muda wa sala ufike. Hivi vitendo hivi, kutawadha vizuri, kupiga hatua kwenda msikitini, halafu unasubiria muda wa sala ufike usali, hivi vitendo vinafuta madhambi ghuslan, yani kuvuta kwa hali ya juu, yani vinasafisha kabisa madhambi, madhambi hayabaki. Allahu akbar. Huu ni ubora. Unataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nini baada ya haya mambo katika udhu? Ndugu zangu katika imani, tutawadhe Waislamu, twende tukasali misikitini, twende misikitini mapema, tusubirie muda wa sala ili tufutiwe madhambi yetu.
Hadithi kaipokea Imamu Hakim mujallad wa kwanza hadithi ya 132. Vile vile angalia hadithi ya Hamran ibn Aban radhiyallahu anhu wa arda, ana Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu daa biwudhu. Uthmani siku moja, katika hadithi ya Hamran, Uthmani aliitisha chombo. Chombo kikaletwa, hiki chombo kilikuwa ndani yake maji ya kutawadha. Uthmani alichofanya akausifu udhu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na hii ilikuwa ni katika ukhalifa wake. Yeye ndio kiongozi. Wamekuja baadhi ya matabi ambao hawakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, watoto maswahaba wengine wamezaliwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshakufa. Sasa Uthmani anaitisha chombo ambacho ndani yake mna maji ili awafundishe watu namna alivyotawadha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fadhakara sifata wudhu nabii sallallahu alaihi wasallam. Uthmani akataja, akaanza kueleza kipengele kimoja kimoja, kipengele kimoja kimoja, namna alivyotawadha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na kama tutavyokuja kuona mbele namna gani alivyotawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Uthmani radhiallahu anhu akawafundisha watu namna alivyotawadha. Halafu mwisho wa hadithi akasema ya kwamba, ananukuu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba man tawaddaa mithla udhu'i hadha thumma qama fasalla rak'ataini la yuhaddithu fihima nafsa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Kisha mwisho alipomaliza kutawadha, alafu akasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kutawadha akasema ya kwamba yoyote atakayetawadha udhu kama huyu, udhu kama huu ambao nimemaliza kutawadha, alafu akasali rakaa mbili, baada ya kumaliza kusali rakaa mbili, hizi rakaa mbili nafsi yake haikuwa inaongea chochote, nafsi yake inaelekea kwa Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu anamsamehe madhambi yake yaliyotangulia. Wanasema wanachuoni kuhusiana na hadithi hii, kuhusiana na hadithu lmaru binafsi, kwamba hadithu nafsi zimegawanyika katika sehemu mbili. Kuna hadithi nafsi ambayo inaitwa qisri, wa huwa alladhi la yumkinu raddu. Kuna hadithi nafsi, mazungumzo ya mtu na nafsi yake, na yeye mwenyewe hawezi akayatoa ndani ya nafsi, yani ni lazima nafsi hayo mambo iwe inayazungumza. Haya hayana matatizo. Na kuna hadithu nafsi ni ikhtiari, ambayo mwanadamu ana uwezo wa kuyamiliki haya mazungumzo na akayaondoa katika nafsi yake. Sasa haya ambayo ana uwezo wa kuyaondoa katika nafsi yake halafu akayaondoa, amemaliza kutawadha vizuri, halafu hizi hadithi nafsi akaiondoa katika nafsi yake, kasali rakaa mbili, afahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe madhambi yake. Muislamu anasali Allahu Akbar, anafunga sala. Ni muuzaji, basi ndio anaanza kuwaza zile samaki zile nimenunua, nitauza hivi, sijui kama nitapata faida au nitapata hasara. Hizi ni hadithu nafsi ambayo mtu anaweza akaziondoa. Wazinifu, mtu anasali Allahu Akbar kwamba mwanamke fulani, la, nikitoka hapa itabidi nimfuate, maanake kumkosa yule haiwezekani, sikubali, nitafanya chini juu nimpate. Hadithu nafsi hizi ziondoe. Ikiwa kama haya mambo, mawazo kama haya yapo ndani ya nafsi yako aliyokuwa unasali, hii fursa ya kufutiwa madhambi hutopata, ndugu yangu Muislamu, hutopata mpaka ufutiwe madhambi yako. Hizi hadithi nafsi ambazo unaweza ukazimiliki na ukazitoa katika nafsi yako, inatakiwa ufanye ili usamehewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ili Mwenyezi Mungu akufutie madhambi yako. Zile hadithi nafsi inatakiwa uziondoe. Hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari rahimahullah katika, ukiangalia Fathul Bari mujallad wa 11 hadithi 213, na vile vile Sahihi Muslim Hadithi ya 226. Na vile vile ukiangalia Sunan Nasai mujallad wa kwanza hadithi ya 68 utakuta hadithi kama hizi. Na haya madhambi ambayo yanasamehewa, madhambi ambayo yanafutwa, wakatofautiana wanachuoni. Je, ni yale madhambi yote yaliyotangulia hata kama ni makubwa makubwa Mwenyezi Mungu anayafuta, au ni madogo madogo? Kwa wanachuoni wakagawanyika katika sehemu mbili. Kuna ambao wamesema alkabair waswaghair, madhambi makubwa makubwa na madogo yote Mwenyezi Mungu anafuta. Wengine wakasema hapana, muradi ni aswaghair, ni yale madhambi madogo madogo ndio Mwenyezi Mungu anafuta, kwa sababu yale madhambi makubwa makubwa Mwenyezi Mungu hayafuti isipokuwa kwa toba. Mtu kutubia, kuleta taubatan nasuha, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafuta yale madhambi na kufanya zile sharti za toba. Taubatan nasuha, kwamba unaweka azma kwa Mwenyezi Mungu kwamba hutorejea katika yale madhambi. Vile vile ikiwa ni haki ya mtu basi unamrejeshia haki yake, na kuweka azma kwamba hutorudi, na kutia nia na kujuta katika makosa ambayo umeyafanya. Haya masharti ya madhambi makubwa makubwa inatakiwa mtu ayatekeleze. Kwa hiyo katika hii hadithi wanasema wanachuoni, kauli ambayo ni arajih wallahu alam, kwamba madhambi ambayo yanafutwa kwa ajili ya udhu ni yale madhambi ambayo ni madogo madogo, lakini yale madhambi makubwa inatakiwa mwanadamu alete toba na anafanye annadam, ajute na kuweka azma na kuweka nia ya kutorejea katika yale maasi. Na kama kuna haki ya mtu basi nitakiwa amrejeshee mwenye haki haki yake ili apate msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, hizi ni hadithi ambazo zilikuwa zinaelezea ubora wa kutawadha, fadhila ambazo zinapatikana Muislamu anapokuwa anatawadha. Asidhani ya kwamba uzito anaoupata, kwa maana kutawadha maji ya baridi, baadhi ya sehemu ule mkoa unakuwa na baridi sana, kwa hiyo hasa wakati wa alfajiri mtu kutawadha maji kwa kweli anajilaumu. Yaani mwingine anasema hapana, ingekuwa sio amri ya Mwenyezi Mungu mimi nisingetawadha kabisa, mimi nisingesali. Lakini mtu anajilazimisha maji ya baridi, anaamka, anaacha usingizi wake, na kama ana mke anamwacha mke wake, anaacha shuka yake, anakatikiza usingizi wake, anaamka, anachukua maji ya baridi, anaanza kutawadha. Anatawadha, mwili unasisimka kutokana na baridi, lakini anafanya haya yote kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sio kwamba anafanya haya mambo kwa ajili ya kumridhisha mtu fulani, hapana. Anafanya haya mambo kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo akifanya hivi, na vile vile viungo anavikamilisha. Kama kiungo kila kiungo anatawadha mara tatu mara tatu, kama tutavyokuja kuona katika sifa ya udhu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Je, viungo nitakiwa utawadhe mara ngapi mara ngapi? Ni kila kiungo mara tatu mara tatu, au unaweza ukatawadha tofauti ya idadi ya tatu tatu? Tutakuja kuona mbele namna gani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama amefanya kuhusiana na mambo ya kutawadha. Kwa ndugu zangu katika imani, hizi ni hadithi ambazo zilikuwa zinazungumzia namna ya udhu wa Mtume Muhammad, namna ya fadhila ya udhu, ili Muislamu akitawadha kama alivyotawadha Mtume sallallahu alaihi wasallama ajipatie ofa maalum. Hii ni ofa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliambiwa na Allah tabaraka wa taala awaambie ummati wake ya kwamba ummati wako watapotawadha kama unavyowafundisha, wabashirie ya kwamba Mimi Allah subhanahu wa ta'ala nitawafutia madhambi yao. Allahu akbar. Mimi Allah subhanahu wa ta'ala nachukua dhamana ya kuwafutia madhambi. Sio madhambi tu, vile vile kuupandisha daraja. Sio daraja tu, vile vile thawabu kem kem Allah subhanahu wa ta'ala amechukua dhamana ya kufanya. Muislamu, jitahidi ndugu yangu Muislamu, na kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kuhusiana na masala ya udhu. Jitahidi Muislamu utawadhe kama alivyotawadha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Namna gani ametawadha Mtume? Tutakuja kuona insha Allahu katika vipindi vinavyokuja kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi tu ilikuwa ni baadhi ya hadithi. Hadithi ni nyingi ambazo zinazungumzia masala ya kutawadha. Sisi tumeeleza baadhi, sababu hatuwezi tukataja hadithi zote, ni nyingi mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapiga mfano sasa, mmoja wetu yupo katika nyumba yake, halafu mbele mto unapita. Sasa huyu mtu kwenye ule mto anaoga mara tano. Angalia huu mfano ambao ameutoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na ule ubora wa kutawadha. Ni sawasawa na mtu ambaye yupo nyumbani kwake, halafu mbele ya nyumba yake mto unapita, halafu kwenye huyo mto huyu bwana kwa siku anaoga mara tano. Alfajiri anaoga, adhuhuri anaoga, laasiri anaoga, magharibi anaoga, na isha anaoga. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mtu kama huyu, hal yabqa min daranihi shay, mtu ambaye anaoga kwa siku mara tano, je, katika mwili wake kuna uchafu utabaki? Kiakili tu utasema hapana, hata kuwa na uchafu hata mmoja, mwili utakuwa safi. Huu ni mfano wa Muislamu ambaye anatawadha mara tano kwa siku. Adhuhuri anatawadha, laasiri anatawadha, magharibi anatawadha, isha anatawadha, alfajiri anatawadha. Afahamu ya kwamba katika mwili wake haya madhambi haya Mwenyezi Mungu atayasafisha, Mungu atayaondoa, mwili utakuwa safi. Na mtu wakati anatawadha anafanya ile istishaar kwamba mimi ninaanza kutawadha, baada ya kumaliza kutawadha nataka nende nionane na mfalme wa wafalme, nataka sasa nikakutane na Malikul Muluk, mfalme wa wafalme, Dhul Jalali wal Ikram, Rabbul Alamin, ambaye ameniumba mimi kunijalia kuwa mwanadamu, nataka nikasimame mbele yake. Mtu anajisafisha awe safi pale anapotaka kusimama mbele ya Allah tabaraka wa taala, awe na heshima na taadhima zote. Ikiwa wafalme wa dunia, maraisi wa dunia, mtu anapokwenda kwa raisi, mtu anapokwenda kwa mfalme, mtu anaposimama kwa kiongozi yoyote, anasimama kwa heshima na taadhima. Hata kama nge amemuuma, basi mtu atajikaza. Sasa itakuwaje unasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali ambayo sio nzuri? Mtu unajiandaa na sala, kuwa na mavazi mazuri kama tulivyokuja kuona katika masala ya sala. Sio Muislamu umetoka gereji, nguo zina mafuta, nguo chafu, nguo zimechanika, ndio unaenda nazo kusali, unasimama nazo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii hali. Hii ni hasara ndugu zangu katika imani. Unasimama mbele ya Mwenyezi Mungu katika hii hali, hali chafu, unatoa harufu. Vaa nguo nzuri. Anasema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhum ya kwamba mimi napenda tajammul, nijisafishe, nijipendezeshe wakati ninaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hao ni masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambao walikuwa hawana nguo za maajabu kama nguo ambazo tulizonazo sisi. Mtu ana kanzu 50 ndani ya begi, lakini anasimama mbele ya sala amevaa nguo za kuchanika, amevaa nguo za maajabu ajabu, zile kanzu ameziweka, amezikunja safi, amepiga pasi, lakini wakati wa kuzivaa akialikwa harusini, bwana sehemu fulani kuna harusi, basi ndio anapiga ile kanzu safi, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasali hali ya kuwa amevaa nguo za maajabu ajabu, anasali hali ya kuwa amevaa msuli umechanika chanika. La ilaha illa Allah. Unasimama mbele ya Mwenyezi Mungu katika mandhari ya ajabu, mandhari ambayo haipendezi. Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya kwamba wa innal malaika la tataadha minhu kama tataadha banu adam, malaika huwa wanachukia na yale mambo ambayo yanawachukiza wanadamu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, unaposimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, simama hali ya kuwa umevaa nguo nzuri. Unapomaliza kutawadha, fahamu ya kwamba naenda sasa kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nataka sasa niongee na mfalme wa wafalme. Uwe katika hali nzuri. Kama una manukato jipulizie, jipake mafuta uzuri, vaa kofia kama unayo, kama ni kilemba vaa kilemba, vaa nguo ambayo ni nzuri, sio kama wanavyofanya baadhi ya watu. Ndugu zangu katika imani, nafikiri tuishie hapa. Haya machache ambayo tumeyazungumza kuhusiana na ubora wa udhu yanatosha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wale ambao wanatawadha kwa kutekeleza udhu wao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasamee madhambi yao. Tunamwomba Mwenyezi Mungu rehema zake na mapenzi yake anisamee mimi mzungumzaji madhambi yangu, na vile vile wasikilizaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamee madhambi yao, na wale ambao wanatusikiliza popote walipo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamee madhambi yao. Kwa haya machache nasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wanapokea sala basi maamuma akiwepo msikitini asisimame.
Watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu hapa. Misikiti inakuwa na fujo, misikiti mbele anasongwa